Sasa nataka we mwanaume ulifahamu. Inawezekana una mpenzi au umempata msichana, lakini huelewelewi hivi kweli huyu msichana fulani kweli kanipenda, kanizimia, au mimi napiga bra bra tu na at the end of the day matokeo kwamba mechi 0-0 au mechi kwamba mimi nimeshashindwa. Sasa nataka uzijue hizi ishara ambazo zitakufahamisha kwamba mwanamke fulani ameshakuelewa, ameshazimika na yuko tayari upate kitu unachokihitaji. Na hakika ukikihitaji, yani kugusa tu, hutotumia nguvu nyingi. Yani kama mpira upo kwenye penalty box na unashangaa hakuna kipa wa kudaka ule mpira, tegemea nini kitatokea? Ni kufunga goli kirahisi sana. Na hii ndio itakayotokea kama mwanamke akikuonesha ishara hizi. Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba anatabasamu kila wakati. Mnapokuwa naye, yani unashangaa yeye ni kumwenya mwenya tu, kutabasamu tabasamu tabasamu. Ukichunguza ukiona hakuna chochote unachokizungumza cha maana sana cha kumshawishi sana, lakini unashangaa anatabasamu, yani anakuonyesha ile raha fulani, hamu fulani. Jua sasa huyu. Lakini ya pili ambayo nataka uielewe, au ishara ya pili ukiona hii, jua sasa ni hatari, ni kwamba hahangaiki na simu akiwa na wewe, hachati chati, hapigi simu, yani yuko tayari hata ikipiga simu asipokee, akituma mtu message asijibu, lakini awe focused na wewe, akuangalie, angalie ile eye contact, akufesi vizuri sana. Hii jua sasa huyu ni kugusa tu. Lakini jambo la tatu ambalo nataka ulijue na hakika litakusaidia sana, unakuta kwamba anashare au anashiriki chakula au kinywaji na wewe. Unashangaa umeweka juisi, umekunywa wewe, tena mtumie mrija au mnatumia mrija, ukiweka na yeye anaweka, au chakula yani kijiko unatumia na wewe anakulisha, muda mwingine mnalishana hata kwa kutumia mdomo. Jua sasa huyu sasa yeye amevuka ile mipaka ya kawaida na anahitaji jambo kutoka kwangu. Lakini jambo jingine la nne ambalo lazima uielewe ni kwamba unakuta anakuangalia sana, yani unashangaa na kushangaa, mnaongea unashangaa hivi amekuangalia we, na ukiangalia kwamba usoni labda unaweza uanze tafakari, oh, hivi sijanawa uso, oh, au sijafa, kumbe kuna kitu anakiona kwako. Yani yeye anapokuwa anakuangalia kwa kuduaa, kwa kushangaa, sio kusema anakufikiria anakuona wewe, bali anawaza kwamba huyu hivi tukienda kushiriki tendo itakuwaje, au huyu akinipiga busu, au huyu akinishika mahali fulani itakuwaje. Kwa hiyo anachokiwaza muda mwingine sio kuangalia, haangalii sura yako hapo au asikilize hata unachokiongea, bali anakupigia picha ya nini atakifaidi kutoka kwako. Hiyo lazima uijue. Lakini jambo la tano ambalo nataka ulifahamu vizuri, unakuta anakuambia hali halisi ya maisha yake bila uficho wowote. Anakuambia, oh, siku hizi niko kwenye siku zangu, au sasa hivi nina kazi, au mama yangu anaumwa, au baba, chochote. Hata kama hakuombi msaada, lakini anakupa notification ya kila chochote kinachoendelea kwenye maisha yake. Au muda mwingine ametongozwa somewhere, anakuambia, oh, nimetongozwa na huyu huyu. Kwa hiyo jua hizo ni indicator za kuonesha kwamba sasa hii ni hatari, huyu ananipenda, amezimika na yuko tayari nimfanyie jambo lolote. Lakini jambo la sita ambalo utajua sasa huyu mwanamke kweli ananipenda kwa dhati na yuko tayari kwa lolote, unakuta hakupotezei muda, anajali sana muda wako. Yaani akija kwako, jua anakuja kwa ishu maalum ambayo ni nzuri, na kama umemuita sehemu, anajua anakuja kutimizia jambo fulani na hakusumbui kabisa. Mwanamke wa vile anayejali sana muda wako, ina maana anakupenda sana. Lakini yule anayekuja anaung'ang'aniza, anataka uharibu ratiba zako, anataka uharibu, uvuruge kila kitu, jua huyo hakupendi, ila kuna kitu anahitaji, either ni pesa au ni mtendo au ni nini, lakini hakuwazi wala hakufikiri wala hataki uboreshe maisha yako. Lakini jambo la saba ambalo utajua sasa huyu mwanamke yeye ni kama yani mpira sasa ni kusukuma tu kwenye goli kwa sababu hamna kipa, ni kwamba unakuta anakuuliza maswali hususan ya kuhusu Kazi, maisha yako na mapendeleo yako. Jua sasa huyu mwanamke anakupenda kwa dhati, sio anaanza kuuliza maswali ya ajabu, analeta stori za ajabu. Unakuta anakuuliza kuhusu kazi, vitu unavipendelea kwenye maisha, unafanya kazi gani, na unashangaa anakuuliza maisha yako yanaendaje, vitu ambavyo viko very critical, creative na vina make sense. Huyu jua sasa huyu ananipenda kwa dhati. Lakini jambo la nane la kuangalia, unakuta anakuwa mwenye furaha akiwa karibu na wewe. Unashangaa, yawezekana alikuwa na stress, hajielewi vizuri, labda ulimshtukiza ukamkuta ana mawazo, ana feeling fulani, lakini baada ya kuona anabadilisha ule hata mtazamo, anaanza kutabasamu, kufurahi. Sasa ni kama furaha yake imerejea tena. Jua sasa huyu anakupenda kwa dhati, na ukimwambia chochote hatoweza kukwepa. Lakini jambo la tisa na la mwisho lazima ulijue ni kwamba unakuta haogopi kukugusa. Yaani haogopi kukugusa, yani I mean, she can make a physical touch without fear. Yaani ana uwezo wa kugusa sehemu yoyote hata kama ni nyeti, kwa sababu anaona ni kama wewe ni wake, sasa anakumiliki. Anaweza kushiriki na wewe, ana uwezo wa kula chochote na wewe, ana uwezo wa kushiriki kikombe kimoja, juisi moja, chakula kimoja, mna uwezo wa kushiriki nini. Sasa anachokuwa kimebaki ni kuja kushiriki sasa ile tendo, kubadilishana haja zenu. Kwa hiyo ukishajua hivi, ukishaona hivi, jua sasa huyu ameshazimika kabisa. Nawapenda sana. Mungu azidi kukupa mafanikio na uweze kupata mtu atakayekupenda kwa dhati, na hakika maisha yako ili yawe ya thamani. Kumbuka, ukipendwa na wewe pendeka. Ukipendwa jua hiyo ni thamani unaoneshwa, na wewe inabidi uilipe tena. Asante sana na Mungu akubariki sana.